Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mziki mzuri, utakuwa ulikutana na hii story ya kumuhusu Mocco Genius pamoja na King Kiba, Alikiba, kwamba walishindwa kufanya kazi kwa sababu Mocco Genius alikuwa akivujisha kazi za wasanii wa Kings, lakini pia kazi za Alikiba kutoka Kings pale. Na ikafikia hatua hadi wakashindwa kuendelea kufanya kazi na Alikiba, tukaona amehamia kufanya kazi na Yoga Beats, ambaye Yoga Beats pia amehusika kwa kutengeneza album ya Alikiba nzima ya The Only One King. Lakini all of a suddenly Alikiba ametuonyesha sisi kupitia Instagram page yake akiwa studio na Mocco Genius. Hii hapa ikiashiria kwamba mambo yamekaa fresh, mambo yako poa na hakuna tena mizengwe wala nini. So nadhani hii imetokea baada ya Yoga Beats pia kutangaza kuacha kuproduce, lakini pia kuacha muziki. So wewe unahisi ni imekaa vizuri Alikiba kurudi kwa Mocco Genius, kwa sababu mwanzo waliacha kufanya kazi ikisemekana kwamba Mocco Genius alikuwa akivujisha kazi za Kings kwenda kwa wasanii wa WCB. So drop your comment kuhusiana na hila hapa, vipi limekaa poa na Alikiba anastahili bado kufanya kazi na Mocco Genius? Je, wewe kama shabiki wa Kings pia unamwamini Mocco Genius? Drop your comment, lakini pia check na sisi on Instagram, tuenda kama Abby1 the best. Subscribe YouTube channel yetu, tuenda kama Abby1 Media, share, like, fanya chochote kile ambacho kinaweza kutufanya sisi tuendelee kufanya poa kama Abby1 Media. Shoboy Petit on Instagram. Bye bye.